Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Kwenye bunge la bajeti lililopita tulipitisha bajeti ya bilioni 10 kuweka nyasi bandia kwenye viwanja vya michezo nchini. Je, serikali imefikia hatua gani kwenye kuweka nyasi bandia kwenye viwanja vyetu, kwa sababu ligi inaendelea na bado viwanja haviridhishi?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, majibu.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa nafasi kuweza kujibu swali la Mheshimiwa Festo Sanga kwa niaba ya Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba katika bajeti iliyopita ya Bunge tulipitisha zaidi ya bilioni 10 kuhakikisha kwamba tunaboresha viwanja vya Arusha, viwanja vya Mwanza, viwanja vya Tanga, Dodoma, Mbeya na viwanja vyetu vikuu vya Mkapa ambavyo sasa vinatumika na vya Uhuru. Mheshimiwa Spika, sisi kama wizara tumeshaanza mchakato kuhakikisha kwamba mwaka huu wa fedha haupiti bila hizi fedha kutumika. Kwa hiyo wizara kupitia kitengo chetu cha manunuzi wameshaanza mchakato na tumeendelea kusisitiza kwamba jambo hili la kuboresha viwanja hivi iweze kuanza mapema ili hivi viwanja viweze kutumika. Asante.
Waziri, majibu ya nyongeza kwa kifupi.
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba nilithibitishie bunge lako tukufu na Watanzania kwa ujumla kwamba viwanja hivi ambavyo Mheshimiwa Sanga amevizungumza havitawekwa tu nyasi bandia na nyasi za kawaida, tutakwenda kuweka viti vya kisasa kabisa. Lakini pia viwanja hivi tunakwenda kuvitengeneza kwa namna ambavyo tunaweza kuvitumia kimataifa. Kwa hiyo na mchakato huu wa ujenzi utaanza mwaka huu.